Nahusika na masuala ya kukoboa unga. Tunakoboa unga na kusaga na kisha kufungisha kwenye mifuko. Lakini changamoto inayokuja kutokea, ndio maana tunahitaji serikali iweze kutusaidia, ni hii. Chakula kinapokuwa kimepanda bei kama sasa, tunashindwa kufikia masoko yale ya mbali kukusanya magunia yanayotakiwa kuja kusaga na kukoboa. Tunakuwa tunasubiria wakati wa mavuno, chakula kiko chini, ndio tunakusanya gunia zetu kama ni 100, 200, 300. Lakini chakula kikipanda bei kwa kweli tunakuwa tunashindwa. Lakini serikali itakapotusaidia kutupushi, kutushika mkono, tuna uhakika wa kukusanya chakula cha kutosha.
Kwa majina anaitwa Elizabeth Stefano, ni mkaaji wa Tarime mkoa wa Mara. Mimi ni katibu wa kikundi cha Kubata na pia mimi ndio mkusanyaji wa mahindi, ninaenda vijijini kwa ajili ya ukusanyaji wa mahindi. Katika changamoto nyingi zinazopatikana kule, unaweza ukaenda ukakuta chakula kimepanda bei au ukanunua chakula ukakosa jinsi ya kusafirisha. Usafirishaji unakuwa ni mgumu. Tunaomba serikali iweze kutupigania, itusaidie ili tuweze kufikisha malengo yetu. Ninaamini tutakapokuwa tumekamilisha utaratibu huo, mambo yatakuwa vizuri, gunia zitakuwa zinapatikana ni nyingi, lakini gunia zinashindwa kuwa nyingi zaidi kwa sababu ya usafirishaji.
Kwa majina naitwa Chacha Maro Kitamuru, ni mwenyekiti wa Kubata. Lakini pia Kubata ni taasisi ambayo ina kikundi cha kina mama wanaojitegemea. Kina mama wako idadi ya kina mama 12 ambao kimsingi wameomba mkopo katika halmashauri yetu ya Tarime mjini kwa ajili ya kujikwamua katika hali ya ujasiriamali. Akina mama hawa wamewekeza kwenye uzalishaji wa unga, na unga huu unaenda kwa jina la Kubata Super Sembe. Ni unga unaofanya vizuri kwa walaji wanaoshanunua unga huu, ambao unga wetu huu ulizinduliwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Lakini unga huu ulipoingia sokoni kwa wanunuzi mbalimbali wameukubali na unazidi kupata soko ndani ya Tanzania na nje. Na kwa mfano tumepata soko la kuuza unga Nairobi, lakini tunajiandaa namna ya kuufikisha katika mazingira yale. Lakini pia ndani ya Kubata tumetoa ajira kwa vijana wa Kitanzania. Tuna vijana 4 ambao mpaka sasa wameajiriwa. Kwa hiyo tunashukuru pia na nguvu kubwa tuliyopata kutoka kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo siku ya leo tumepata pia ugeni wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, amekuja kututembelea na kuangalia namna ambavyo tunaendelea kuzalisha. Sasa uzalishaji wetu wa unga wa Kubata Super Sembe bado tunatumia mashine ya kukodi. Kwa hiyo tunatoa wito na ombi kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya aweze kusaidia ili wale wakina mama waweze kupata mkopo, lakini pia na wadau wengine waweze kutusaidia waweze kusimika mashine yao binafsi itakayotumika katika uzalishaji wa unga wa Kubata Super Sembe. Na unga huu utakuwa umetoa pia ajira kubwa kwa watu wengine, kwa sababu tutakapokuwa tunazalisha kwa wingi pia ajira itakuwa ni nyingi ndani ya mji wa Tarime. Uhitaji ni mkubwa. Wateja wetu tunaowapelekea unga, mfano hapa Tarime mjini penyewe soko limekuwa kubwa, wanahitaji unga kwa wingi, lakini uzalishaji unakuwa hafifu kwa sababu kwa sasa hivi kwa mfano mahindi yamepanda bei sana, lakini kufikia mwakani mwezi wa kwanza naamini mahindi yatakuwa yameshuka bei, tutakuwa na uzalishaji mkubwa sana ili akina mama hawa waendelee kuingiza faida. Na nina imani uzalishaji huu utawasaidia hata watakapokuwa wamechukua zile hela za halmashauri katika uzalishaji wao hautakuwa na changamoto yoyote katika marejesho yao ya kila mwezi. Mikakati mikubwa tulionayo ni ya uendelezaji wa kiwanda cha kusaga. Na kiwanda hiki malengo makubwa hiki cha kusaga unga wa mahindi, lakini pia Mungu akifungua milango utakuwa na uzalishaji wa unga wa ulezi, na ambao unga huu wa ulezi pia tulipata udhamini wa Mheshimiwa Peter Zakaria ambaye alisema kwamba tukishaanza kuzalisha unga huu atatutafutia sehemu ya kuupeleka. Kwa Mzee Peter Zakaria yeye alishatuhakikishia uuzaji wa unga wa ulezi. Tutakapoanza uzalishaji wa unga wa ulezi, soko tulipata kwa Mzee Peter Zakaria. Kwa sasa hitaji letu la mtaji ni kwa tulipofikia tunahitaji kama milioni 100. Kwa maana kwamba kwa ajili ya kuendeleza mitambo ya kusaga, lakini pia kwa ajili ya kupata chombo cha kusafirisha unga huu katika maeneo mbalimbali. Maana sasa tunapopeleka unga mbali, tunatakiwa tuwe na gari yetu ya kusafirisha, ya kusambaza ule unga. Kwa hiyo tukipata milioni 100 itatusaidia katika kuinua kipato cha kina mama wa Tarime, lakini na vijana wa Tarime, lakini pia na wakulima.
Majina anaitwa Vitu Sigwanko, ni afisa maendeleo ya jamii ya halmashauri ya mji. Kwa ujumla kikundi cha Kubata Sisi kama maafisa maendeleo ya jamii tumekitembelea, kwa kweli tumeona wanafanya kazi nzuri sana, na sasa hivi tuko kwenye michakato ya utoaji wa mikopo. Ninaamini kwamba kutokana na hatua mbalimbali ambazo zinapitia na vikao mbalimbali kwenye level ya kata, naamini kwamba watawapitisha, baadaye watawaleta kwenye level ya halmashauri. Baada ya level ya halmashauri tutawapeleka kwenye kamati ya uhakiki ya wilaya. Baada ya hapo basi nafikiri mchakato utakuwa umeanza. Kwa ujumla tuna shilingi milioni 521.7 ambazo ziko upande wa halmashauri, lakini fedha ambazo tumezitenga na ambazo zimetangazwa na mkurugenzi kwamba vikundi viweze kuomba ni shilingi milioni 450. Hizo ziko tayari kwa ajili ya vikundi.
Kwa majina naitwa Msabi Marwa Msabi, ni meneja katika kiwanda cha Julius Food Company. Tunajihusisha na kusaga sembe inayojulikana kwa Julius Food Company, na pia tunapokea wateja mbalimbali ambao wana haja ya kuzalisha unga wao. Kubata amekuwa ni miongoni mwa wateja wakubwa wanaotuchangia kwa kuzalisha unga wa sembe, na pia tunahitaji kupata wateja zaidi ya Kubata. Mtu yeyote akiwa na haja au kikundi kikiwa na haja ya kuzalisha sembe yao, mnakaribishwa kwa Julius Food Company. Bei yetu ni ya kawaida, na pia tunazingatia sheria zote za uzalishaji wa chakula cha sembe ambao tunahusishwa tuweke virutubishi. Kupitia shirika la Sanku tunapata virutubishi ambavyo inatakiwa tuhudumie mteja kama inavyotakiwa katika uzalishaji wa sembe. Tunashukuru pia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ya Mama Samia Suluhu kwa namna wanavyotusaidia kuonyesha mkono wao kwa ambapo tunakuwa tunahitaji msaada wao, na tunaomba msirudishe nyuma mkono hata wakati wa kusaidia, wakati wa kutoa mikopo kwa watu binafsi na vikundi. Tunaomba mkono wenu endelee kutusaidia katika shughuli tunazokuwa tunajihusisha nazo. Pia ninawatangazia au ninawataarifu katika wilaya ya Tarime hata nje ya wilaya ya Tarime kwamba mnakaribishwa, nafasi ipo, hatujaelemewa na uzalishaji wowote. Mashini inatakiwa na unguruma siku hadi siku, lakini wateja hawajatosha. Kwa kweli hatujapata wateja wa kutosha wanaozalisha unga wa sembe.
Shukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna ambavyo amesogea jirani kwa wananchi. Ameshaelekeza halmashauri zote kuhakikisha ile mikopo ya 10% ambayo itawanufaisha vijana, akina mama na wale wenye mahitaji maalum inawafikia walengwa. Sasa wito wangu ni nini? Wito wangu ni kwamba kwenye vikundi vyote nimeanza utaratibu wa kutembelea vikundi vya wajasiriamali wadogo wadogo ambao tunahitaji tuwawezeshe kupitia mikopo ya 10%, lakini pia hata kupata wadau wengine mbalimbali kuweza kuwawezesha. Lengo ni kuwanyanyua kiuchumi na kuwasaidia waweze kutoa ajira kwa watu wengine. Lakini tumeona hapa namna ambavyo mnyororo wa thamani unavyofanyika katika kikundi hiki. Mazao ambayo tunazalisha Tarime hii wanaweza kuyaongezea thamani na kuyafanyia packaging kisha kuweza kuuza ndani ya nchi lakini hata nje ya nchi. Lengo ni nini? Lengo ni kuhakikisha kwamba tunanyanyua hivi vikundi vidogo vidogo na hata vifike kwa vikundi vikubwa ambavyo vitatoa ajira kwa watu wengine, lakini pia vitasaidia kupata soko la mazao ambayo tunazalisha ndani ya wilaya yetu, lakini pia kuweza kuingiza fedha za kigeni kama ambavyo hawa wameshaanza kupata soko nje ya nchi, nchi ya Kenya. Ni jambo jema sana. Kwa hiyo niwaombe wakurugenzi wa halmashauri zote mbili, kwa maana ya Tarime mjini na Tarime vijijini, kuhakikisha kwamba zile fedha zote tulizozitenga kwa ajili ya kusaidia vikundi zinawafikia walengwa. Lakini wito wangu pia kwenye vikundi hivi kuhakikisha hizo fedha wanazochukua zinarejeshwa kwa wakati ili kusudi watu wengine waweze kukopa. Kwa hawa tayari wameshaomba kama kikundi zaidi ya milioni 50 ambazo ni matarajio yangu kwamba watapata. Lakini pia vipo vikundi vingine, wapo na wajasiriamali wadogo wadogo wengine. Lakini wapongeze pia wale wadau mmoja mmoja ambao wameweza kusaidia vikundi hivi kwa namna moja, kama alivyoeleza hapa mtu wa Kubata kwamba kuna mfanya biashara Zakaria ameweza kuwasaidia, ni jambo zuri. Ili yote ni kuisaidia serikali kuweza kutimiza malengo yao ya kuwasaidia hawa wananchi wetu, lakini vikundi vidogo vidogo kuweza kuvikuza na viwe vikubwa.
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo kwa mwaka 2025 kwa madarasa ya awali nafasi chache, pamoja na madarasa ya kuhamia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Ikumbukwe shule imekuwa ikifanya vizuri kitaaluma mkoa wa Mara na Tanzania kwa ujumla. Wote mnakaribishwa. Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.